ZBC2, wema unaoendelea jijini Dar es Salaam kwa mara nyingine tena, tukiwa mubashara live katika Masjidi Mtoro. Umati umefurika kuliani na kushotoni, umati huu ukiangalia BusatiLaMtoro. Ndugu watazamaji mnaotutazama kupitia ZBC2, wema unaendelea jijini Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam na nchi mbalimbali duniani. Katika meza leo ya BusatiLaMtoro yuko Alhaji, sasa hivi nitamuongezea jina lingine, Sheikh Professor Alhaj Sheikh Professor Muhammad Janabi, mkurugenzi mkuu wa shirika la Muhimbili Tanzania. Alhamdulillah, jana alikuwepo profesa akimsindikiza Sheikh Yusuf Kidago kama mgeni wetu rasmi. Leo mambo yamebadilika, Profesa kakalia kiti, Sheikh Yusuf Kidago amekuwa mgeni wetu rasmi. Sheikh Yusuf Kidago, nitoe shukurani zangu za dhati kupitia watazamaji wetu wanaotazama mubashara kwamba kukuona tena leo uko na profesa, tumefarijika sana. Profesa, moja kwa moja na kuomba falyatafadhal mashkur, uanze kipindi. Karibu.
Assalamu alaikum. Naomba kwanza nitangulize shukrani zangu za dhati kwa
Naomba radhi kidogo profesa, nikukumbusha ndugu mtazamaji, profesa anazungumza nini? Swaumu na maradhi yasiyoambukiza ndiyo madake. Ndugu mtazamaji, twende na mimi hapo kwenye hiyo mada, swaumu na maradhi yasiyoambukiza. Afwan, karibu.
Asante sana Sheikh Abbas. Naomba kuanza kama alivyosema Sheikh Abbas kumshukuru sana Sheikh Yusuf Kidago kwa kuwa hapa leo kunipa support, na maswali mengi yatakuelekezea kwako Sheikh. Ndugu Waislamu, labda nianze kusema hivi, tukumbushane. Nitagawa mada yangu katika sehemu tatu kama sio nne. Sehemu ya kwanza itakuwa utangulizi tu kwa ujumla. Sehemu ya pili nitatoa faida za kufunga na magonjwa yetu, nini kinachoendelea kwenye mwili wetu. Sehemu ya tatu nitaeleza, jana mlimsikia Sheikh Yusuf hapa kuhusu chakula, nini tufanye katika iftari. Na sehemu ya mwisho kabisa na mimi nimetumiwa maswali mengi, nitajaribu kuzungumzia wanaofunga na wana kisukari, wanaofunga wana magonjwa ya figo, wanaofunga wana magonjwa ya pressure, unywaji wao wa dawa uwaje katika kipindi kama hiki. Kwa inshallah Mungu atasaidia mada yetu niweze kufanikisha hivyo vitu vyote vitatu, na nitajaribu kuvieleza katika lugha iliyokuwa rahisi kabisa ili tuweze wote kufuatilia. Kama nilivyotambulishwa, mimi ni daktari natokea Hospitali ya Taifa Muhimbili hapa Dar es Salaam, na utaalamu wangu zaidi ni katika magonjwa ya moyo. Ndugu Waislamu, kwanza naomba tukumbushane hivi, hapa tunapojiona duniani kuna Waislamu bilioni 2. Kwa hiyo namba yetu sio ndogo. Hili ni muhimu sana wote tulifahamu. Na nchi ya Indonesia ndio yenye Waislamu wengi zaidi kuliko nchi nyingine yote, na Waislamu karibu milioni 242, ikifuatiwa na nchi ya Pakistan yenye Waislamu karibu milioni 225, na mwisho kabisa wengi wetu labda wanaweza kustajabu ni India ndio yenye Waislamu namba 3 milioni 212. Kwa hiyo hatuko wachache. Sasa kama alivyosema Sheikh Abbas, mimi mada yangu kubwa leo itakuwa magonjwa yasiyokuambukiza na funga na dunia yetu kwa ujumla tulivyo sasa hivi. Sasa mnaposikia tunazungumzia magonjwa yasiyokuambukiza, hapa tunamaanisha saratani, tunamaanisha magonjwa ya moyo, tunamaanisha ugonjwa wa pressure, tunamaanisha wagonjwa wanaopata kiharusi, tunamaanisha wagonjwa wa kisukari ambao namba yao ni kubwa zaidi, na sasa hivi tumeongeza ugonjwa wa akili kuwa sio sawa sawa sana, mental health kwa Kiingereza. Sasa haya magonjwa Naomba nitayachukua haya matano ambayo ni makubwa. Saratani leo inaua zaidi ya watu milioni 10 duniani kila mwaka. Magonjwa ya moyo milioni 18. Magonjwa ya presha milioni 8. Kiharusi milioni 5. Kisukari milioni 4. Ukijumlisha haya maradhi matano tu yanaua watu milioni 35 kila mwaka. Nalisema hili ndugu zangu Waislamu, kila mmoja wetu humu, haya magonjwa karibu yote unaweza ukajikinga nayo, na nitaeleza sababu.
Mashaallah.
Sio kitu ambacho sasa nitafanyaje, hapana. 90% ya haya magonjwa tunaweza kama tukifata taratibu tukaweza kujikinga nayo. Na hakika humu ndani tulivyo, wewe usinijibu mimi wala Sheikh Abbas, nani kawahi kupima presha yake mara ya mwisho? Wale ambao sio wagonjwa, sizungumzii wale wagonjwa. Hatuna tabia ya kupima afya zetu. Sasa Mungu atujalie tusije tukaingia na sisi kwenye hizi hesabu. Amen. Maswali mengi nilotumiwa binafsi, na mwaka jana bahati mbaya Sheikh alinipa nafasi hapa, sikupata nafasi ya kujibu maswali ya kisukari. Sasa kisukari, kuna aina mbili ya kisukari. Kuna ile wanaita aina ya kwanza type 1 ambayo unazaliwa nayo. Wale mara nyingi kongosho halitoi ile homoni insulin, kwa hiyo wanahitaji tuwapige sindano wakati ukiwa na umri mdogo. Lakini aina ya pili ni hii tunaopata zamani ilikuwa inaitwa type 2 au adult onset, yani unaipata ukiwa mtu mzima. Bahati mbaya leo kwa hali yetu ya maisha, mimi na watoto pale wana miaka 10, ana kisukari aina ya pili. Sasa ukitizama duniani leo kuna watu zaidi ya milioni 500 wanaugua kisukari. Sasa hili kundi sisi madaktari tunasema hawa wameshagundulika. Tatizo kubwa, kuna watu karibu bilioni 2.2 wako kwenye mchakato wa kwenda kupata kisukari, au kwa lugha ya kitaalamu ni pre-diabetes, kwa sababu huamki tu asubuhi tayari una kisukari. Utapita hapo miaka 10, 15, kama hatukuchukua tahadhari tutajikuta kwenye kisukari. Sasa nini ndugu zangu Waislamu nilikuwa nataka kuwa nani kuhusu kisukari? Kisukari hakisababishwi na virusi, hakisababishwi na fungus, hakisababishwi na bakteria. Kwa kitaalamu, kisukari is a nutritional disease, linatokana na chakula. Ulaji kama sio mzuri, wengine watafika kwenye kisukari kamili, wengine wataishia hapa kwenye pre-diabetes ambayo ni hatari na yenyewe kama vile kisukari. Dini yetu inasemaje kuhusu kufunga? Na nitalizungumzia hili kuhusu dini zetu zote hizi kubwa duniani, Kikristo, Kihindu, Wayahudi na sisi umati Muhammad tunatakiwa kufunga. Sasa twende kwenye dini yetu, ndo tuko hapa leo. Ukihesabu sawa sawa, karibu 60% kama sio 70 kwa mwaka tunatakiwa tuwe katika saumu. Sasa ikiwa ni suna au ikiwa faradha, mimi nazungumzia kufunga kwa ujumla. Tumeambiwaje na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Kuna suna Jumatatu na Alhamisi, ukizihesabu ni siku 104. Kuna kufunga kule siku nyeupe tarehe 13, 14 na 15. Tuna Rajabu, tuna Shabani, tuna Ramadhani. Tuna sita, tuna siku ya Arafa. Sasa wewe zijumlishe tu zote hizo, ni siku ngapi? Maana yake mashehe wanatuambia faida za kufunga hapa, lakini hata sisi kiafya, kila kitu tulicholetewa duniani kina sababu yake. Sasa tuzungumzie huku kwenye Western medicine au kwenye secular medicine. Huku kwenye secular medicine, kuhusu kufunga, mara ya kwanza kujua umuhimu wake ilikuwa 1915. Baadhi yenu mtakuwa mmemsikia Hippocrates. Huyu ndo baba wa tiba, wa medicine hii ya kwetu. Na nini alichofanya? Alikuwa akiona wagonjwa, baadhi ya wagonjwa, sehemu ya tiba alikuwa anawaambia wasipewe chakula, wafunge. Na sisi tulikuwa kwenye hii mada, kada, kwa nini alikuwa anafanya hivyo? Kwa mfano, wagonjwa wa saratani, chembe chembe za saratani, ukiwa na saratani, tezi dume, matiti, mapafu, chakula kikubwa cha chembe chembe za saratani ni glucose. Na hata tuchukulie tu kibinadamu, ukipata malaria, kitu gani cha kwanza unachokiona? Kichefuchefu, ili usiingize chakula, kwa sababu mimi ninapokula mwili unatakiwa kutumia nguvu kusaga kile chakula. Wakati huo huo una maradhi pale unatakiwa kugombana nayo. Huyu bwana Hippocrates alikwenda nayo hiyo, ikapotea potea kidogo pale katikati, miaka ya 60 ikarudi tena kwamba tutoe tiba na ushauri kukinga magonjwa, watu wafunge. Haikupamba moto sana. Sasa kuanzia mwaka 2000, na nazungumzia duniani, na sisi kina Janabi tukaingia sasa kwamba kuanza kusoma zaidi nini faida za kufunga kidaktari. Yale ya dini nimemwachia Sheikh Yusuf, Sheikh Abasi wamewaeleza, na nafikiri mmetuona sana binafsi nikizungumzia sana mambo ya kufunga, kwa sababu kwanza huna gharama, actually inakupunguzia gharama. Sasa faida za kufunga nitazigawa katika makundi matatu. Moja linaitwa physical benefit, yani mwili wako utapata faida gani. La pili nitakuja kulizungumzia ni psychological benefit, kiakili utapata faida gani. Na mwisho nitazungumzia the social benefit, kwamba kijamii unapata faida gani. Sasa kwa sababu tunazungumzia kufunga, mwili wetu una systems nyingi. Una system ya haja ndogo, urinary system, una system ya moyo, cardiovascular system, una system ya ubongo, central nervous system, una system yenye matezi, endocrine system. Lakini mimi naomba kwa sababu ya muda nitazungumzia system ya chakula, GIT, gastrointestinal tract. Njia yetu ya chakula ndo njia au system moja inayopambana na maradhi kuliko system ingine yoyote. Wote tunajua ukila mwisho wa siku utaenda msalani. Jana Sheikh Yusuf hapa alitukumbushia kwamba tumbo letu Limegawiwa kwa theluthi. Theluthi moja kwa ajili ya chakula, theluthi moja kwa ajili ya maji, theluthi moja ina hewa. Sasa huu mfumo unafanya kazi muda wote, kwa sababu mimi kila chakula cha mafuta hapa, hata nikienda kulala kinachukua masaa 4 mpaka 6 kutoka kwenye tumbo kiingie kwenye utumbo mdogo. Kwa ina maana ni system ambayo inafanya kazi muda wote bila kupumzika. Sasa ndugu zangu, kipindi kama hiki cha Ramadhani ambao tunalazimika kula mara mbili, manake ni iftar na daku asubuhi. Nafikiri huyu aliyetuumba Allah alikuwa anataka system hii ipate na muda wa kupumzika. Na sisi kwenye medicine tuko hivyo hivyo. Tunasema nini? Mmenisikia mara nyingi, aidha nasema kufuatana na hali yako ule mlo mmoja kwa siku, au ule milo miwili kwa siku, au hiyo milo mitatu, lakini isiwe milo sita. Na sisi tunajua wote mpaka kwenye miaka ya 70 hapa milo yetu ilikuwa ni mitatu tu. Unakunywa chai asubuhi, unakula chakula mchana, unakula chakula jioni. Sasa jaribisha kwenye saa 10 hivi umwambie mama njaa inauma. Wote tunajua utachokipata. Utapata kibao, utaambiwa kwa nini hukula vizuri mchana. Ukiamka saa 4 usiku unasema una njaa, adhabu ni ile ile. Maisha yetu siku hizi wote tunayajua. Kunywa chai asubuhi, saa 3 Sheikh Abbas kapita na maandazi yake, naomba moja, amepita mwenye korosho. Ukihesabu ni kutwa nzima tunakuwa tunaingiza chakula mdomoni. Sasa hichi kipindi Allah amekiweka kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nitaelezea kuhusu mwili kinachotokea. Hichi kipindi kiko specifically kwa ajili ya detoxification. Detoxification maana yake nini? Kuondoa sumu ndani ya mwili, katika mfumo wetu wa mwili. Sasa ndugu zangu Waislamu, hivi tulivyofunga tuna stage 5. Na mimi inshallah nikiwa hai na sisi wote tukiwa hai, Sheikh Abasi, mwakani nitaomba nije mapema zaidi, siku ya kwanza labda niwapitie, kwa sababu sasa hivi stage tuliofika tuko stage ya pili.
Oh.
Stage ya kwanza tumepita, lakini Mungu alisaidia. Mimi nilikuwa Burundi siku moja kabla ya Ramadhani, kule walianza siku moja kabla, nilipata nafasi ya kuongea na jumuiya pale ya Kiislamu. Sasa stage ya kwanza, na naomba hizi wote tujaribu kuzikumbuka. Stage ya kwanza ni saumu siku ya kwanza na ya pili. Nini kinachotokea ndani ya mwili? Siku mbili za kwanza sukari yetu kwenye damu inaanza kushuka chini, mapigo ya moyo yanaanza kushuka chini, na pressure, blood pressure inaanza kushuka chini, kwa sababu mwili unakuwa haujala kitu. Sasa nini kinachotokea kile kipindi? Huu mwili wetu ndani, na ndio maana sisi tuliokuwa kwenye medicine huku imani zetu zinaongezeka zaidi kweli, kwa sababu najua mwili unavyofanya kazi. Kuna somo maalum tunafundishwa karibu mwaka mzima, body physiology, mwili unafanya kazi namna gani. Sasa zile siku mbili za saumu za kwanza, kwa sababu sukari inashuka, mapigo ya moyo yanashuka, pressure inashuka, mwili unasema sasa huyu mtu hali nifanye nini? Unajijibu wenyewe, nenda kwenye store. Mwili wetu unatunza chakula aina mbili.
Mmoja unatunza kwenye mafuta na mwingine inaitwa glycogen, inageuza glucose tunaoingia inakwenda kuwa glycogen. Sasa wewe na mimi wote tutakumbuka zile siku mbili za kwanza. Hii glycogen iko wapi? Itakuwa kwenye ini, itakuwa kwenye misuli, itakuwa kwenye kitambi. Ndugu Waislamu, ndio maana mnaanza kusikia misuli inauma, tumbo linaweza kuwa linauma, kwa sababu sasa kinachotokea ni lazima ikachukue chakula kule ili sisi tupate energy. Na ndio maana siku mbili za kwanza zile, huyu atasema msuli. Jana nilikuwa nimekaa hapa, bwana mmoja akaniambia, bwana, misuli inauma, napaka dawa. Nikamwambia pole, paka dawa kuchukua, lakini bwana, nikamwomba kesho usikose kuja, nitakueleza kwa nini misuli inauma. Kile kipindi sasa ndo detoxification inaanza kutokea, mwili wetu unaanza kujisafisha, hatua ya kwanza. Sasa hapa mna simu wote hapa. Mwaka 2016 Profesa Yoneshiro wa Japani alipewa Nobel Prize ya Physiology, ndo alipogundua kwamba mwili ukikaa bila kula, unachofanya unaanza kujisafisha, unaanza kujila wenyewe. Sasa ikikutana na bakteria, ikikutana na virusi, ikikutana na chembe-chembe za saratani, inazichukua zote zile.
Mashaallah. Allah.
Sasa ndugu Muislamu, inategemea na sumu unayo kiasi gani. Ndio maana mwingine saumu imekaza sana, mwingine saumu iko kidogo. Utaanza kujisikia dhaifu kidogo, utaanza kusikia kichwa kinauma, wengine kizunguzungu. Na sasa hili muhimu, mashehe wetu wanatuambia hapa kuhusu harufu. Harufu lazima ianze kutoka, na ndio maana harufu sio wote tunakuwa na harufu sawa sawa. Wengine harufu inakuwa kali zaidi, wengine inakuwa kiasi, kwa sababu inategemea sumu ile kiasi gani. Ni process inayotokea ndani ya mwili, sio kwa sababu tu sikupiga mswaki asubuhi. Mara ngapi upige mswaki? Mara asubuhi, utapiga baadaye. Kwa harufu mnaoiona ni mwili unafanya detoxification, ni sehemu ya kitu. Na baadhi yetu tunaona ulimi unakuwa na kama magandaganda, uchafu, kama ukungu. Ni mchakato wa kutoa sumu, detoxification. Sasa siku hizi mbili za kwanza na saumu inakuwa kali kidogo. Sasa stage ya pili ambayo ndo tuko sasa hivi, leo ni siku ya 6. Stage ya pili ni siku ya 3 mpaka siku ya 7 ya saumu zetu. Nini kinachoendelea kwenye mwili? Mwili sasa unaingia kwenye transformation ya vitu vinavyoitwa fatty acids. Unaendelea kuchukua zile akiba. Kipindi hiki ndugu Waislamu, kwa sababu sasa inachukua glycogen na inachukua mafuta. Sisi kina baba labda hatulinoti sana, lakini kawaulizeni kina mama, wanaweza kuanza kuona ngozi inakuwa kama kajipaka mafuta, unakuwa na oily skin, na mafuta yenyewe yanaitwa rancid oils. So baadhi yetu tunaweza kuanza kuona kama vipele au hizi chunusi pimples, au wengine watapata paka vijipu vidogodogo. Kipindi hicho system yetu ya chakula bado inaendelea kupumzika na mwili unaelekeza nguvu zote kwenye detoxification au kujisafisha.
Badala ya kutumia muda mwingi kwenye kusaga chakula, digestion, kwa sababu chakula hakipo. Sasa focus yote iko kwenye kutoa sumu. Sasa hapa nitatoa mfano tu. Kama uliwahi kuvunjika mkono au mguu, ile sehemu ulioumia kipindi kile, au kama wale wenye makovu ya upasuaji wetu, yatauma zaidi, kwa sababu mwili unaenda kuponyesha pale zaidi kwa kutoa ile sehemu yenye kovu, kwa sababu yoyote ile mtu aliyeumia. Na hii inatusaidia sisi kuongeza kinga. Na baadhi yenu mnaweza vile vile, wale waliowahi kupata hasa kipindi cha COVID, waliopata uviko 19, makovu ya uviko 19 kwenye mapafu, wengi wenu bado yapo, yanaitwa lung fibrosis. Kwa hiyo kifua kinaweza kuonekana kama kinaumwa kwa sababu mwili unajaribu kujiponyesha palipo na maradhi. Bado pumzi zetu zinakuwa na harufu sio nzuri sana, ulimi bado unakuwa mchafu, na kwenye utumbo, hasa utumbo mkubwa, na hili ndo muhimu. Kwenye utumbo mkubwa, haja kubwa, aidha umekwenda haja kubwa sawasawa au kwenda sawasawa, bado kwenye ukuta zile za haja kubwa, haja kubwa bado inakuwa imeganda kwenye kichwa. Sasa inaanza taratibu kuyayuka kwa sababu hamna cha system ya mwili iko kwenye mapumziko, yenyewe inaanza kujisafisha.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo hata yale yalogandaganda kwenye ukuta yanaanza kubanduka. Tukitoka hapo inshallah, tukiwa bado tuko hai, tutaingia stage ya tatu ambayo itakuwa siku ya kufunga ya 8 mpaka ya 15. Sasa unaanza kupata nguvu. Viungo vinaweza uma, lakini kwa sababu kama nilivyosema hapo awali mwili unajiponesha. Lakini nakumbuka nilikuwa na mgonjwa, sikumbuki Ramadhani moja au mbili zilizopita, kabla hajaja kliniki, ne ndio huu mfano niliotoa. Yeye alikuwa ameumia mkono na alikuwa anasikia maumivu, lakini baada ya kumpa haya maelezo, nafikiri yalikuwa magumu kwake kuelewa, lakini zaidi mimi nilofanya pale ni kumpa dawa ya kuchua tu, kwa sababu nilijua ndo mchakato wenyewe wa mwili unavyokwenda. Ramadhani yetu ndugu zangu ina mambo mengi yenye ambayo yanaendana na faida hizi ambazo nitazielezea. Sasa katika kipindi hiki ndugu Waislamu, afya ya kinywa baada ya kufuturu na baada ya kula daku inakuwa ni muhimu sana, kwa sababu midomo yetu ina bakteria nyingi sana, na hasa tuwasisitize sana watoto wetu wadogo. Kwa sababu gani? Nitatoa mfano. Nilipokuwa pale kwenye taasisi ya moyo, watoto wengi tunawabadilisha valve, kuweka valve za chuma kwenye moyo. Wadudu karibu wote naweza kusema, au 99%, aidha wanatoka mdomoni au kwenye koo, kwa sababu wanaingia kwenye damu na kwenye mwili wetu. Wewe, mimi, shehe, tuna damu lita 5, na hizi lita 5 zote kwa dakika moja zinapita kwenye moyo, zinasafishwa, zinatoka. Shehe, kwa taarifa yako tu, kwa siku tuna mapigo ya moyo 100,000 mpaka 120,000.
Allahu Akbar. Takbir.
Kwa hiyo mwili wetu Na katika uhai Mungu akitupa, tuna wastani wa mapigo bilioni 2.5 mpaka bilioni 3 mapigo ya moyo. Kwa ni Shehe jana Yusuf mlimsikia hapa akizungumzia kuhusu ule ufunguo, na mimi nikajazia kidogo kwamba jambo alilosema ni kweli. Sasa ule ufunguo pale kwenye sinoatrial node ambayo alizungumzia Shehe jana ndio una control hayo mapigo yote, wewe na mimi, Mungu atakapotupa uhai wetu, na yako kati ya bilioni 2.5 mpaka bilioni 3.
Amin.
Ndugu Waislamu, tukitoka hapo tunaingia stage ya 4 au hatua ya 4 ya kufunga ambayo itakuwa katika siku ya 16 mpaka siku ya 20. Sasa mwili umekwisha zoea Ramadhani, au kwa kitaalamu huku, the body now is completely adapted to fasting process. Kwa hiyo tunakuwa na nguvu zaidi kwenye hii hatua. Sasa hizi ndio siku mtaanza kuona ndimi zetu zinaanza kugeuka rangi, zinaanza kuwa nyekundu, na ukilinganisha pumzi ya zile hatua tatu za kwanza na hii ya nne iko tofauti kabisa, kwa sababu sumu nyingi inakuwa tayari imeshatoka kwenye viungo, na siku hizi viungo hata yale maumivu huwezi kulinganisha na la 10 la kwanza. Sasa hatua nyingine inayofuatia ni hili 10 la mwisho. Sasa hapa ndo sisi tulosoma medicine na tukisikiliza mashehe wetu, hili 10 la mwisho ndo hili 10 ndo ukisikiliza kina Sheikh Abbas, ukiwasikiliza kina Sheikh Yusuf, tuongeze ibada, tuongeze ibada, kwa sababu ndani ya mwili sasa kinachotokea, nguvu zimeshakamilika, ubora wetu wa kufikiria unaanza kuwa bora zaidi kuliko yale makumi mawili ya kwanza. Na wote mnajua hili ndo 10 usiku wa Lailatul Qadri unapokuja. Sasa mimi nasema haiwezi kuwa coincident, yani haiwezi kuwa imetokea tu bahati mbaya. Huyo aliyetuumba ndo katupitisha sisi tulosoma secular kujua mwili unafanya kazi namna gani. Hizi siku 30 ambazo tunafunga, mashehe wetu wanajua kidini kwamba tuongeze gia ya kuhimiza watu kusali na kufanya ibada na kusoma Qurani kipindi hiki. Na mwili sasa, wewe na mimi hatuna sababu, kwa sababu kama kujiponyesha umeshafanya zile kiasi kikubwa sana zile siku 20 za kwanza. Sasa usimpe Sheikh basi sababu mimi nilikuwa nimelala, nimekuwa hii, sasa litakuwa la kwako na kwangu mimi. Sasa niende faida ya pili ambayo nilizungumzia kidogo. Faida ya pili ni psychological, kiakili. Wote tunafahamu, hata wale wenzetu ambao huwa wanakuwa wakali kipindi cha Ramadhan, watu wanakuwa wapole, lugha chafu kama sio kupungua kabisa zinatoweka. Tunajizuia kula mchana, yani kiujumla inatufundisha kuwa na nidhamu. Na ndio maana ukisoma hadithi za dini yetu, kufunga kulianza kabla ya jihadi. Jihadi imekuja baadaye. Nafikiri tulikuwa tunatayarishwa kwanza tuwe na nidhamu. Ukishakuwa na nidhamu unaweza kufanya jihadi, haiwezi kuwa kinyume chake. Kwa wote tunajua jinsi ilivyokuwa ngumu binadamu kubadilika tabia. Sheikh basi mimi nimejaribu kubadili tabia, lakini unajua uko kwenye mitandao huko. Siku moja nimeona friji yangu nikasema du, kumbe ndio inapoonekana hivi. Kwa hiyo kubadili tabia ni kitu kigumu, lakini nashukuru kwamba Sasa hivi kwa sababu kufunga ni faradha, wengi wetu kama sio sote tumebadilika. Na faida ya tatu niliyozungumzia ilikuwa ni social benefit au faida kijamii. Wote tunaona sasa hivi tunakimbia nyumbani tukafuturu na familia, vitu ambavyo wengi wetu hatuvifanyi siku za kawaida. Niko busy bwana, lakini Ramadhani na kufunga kunatulazimisha turudi nyumbani, tunaalikana, tunakuja misikitini, hata wale ambao hatuonekani, wale wanaotumia vinywaji ambavyo si halali mwezi huu nao wamesimama, na wale wengi wetu ambao tunavuta sigara tumepunguza au tumeacha. Mimi naomba Mungu atusaidie tuache kabisa sigara, kwa sababu haya magonjwa ya mapafu tunayoyaona ni. Sasa niende hatua nyingine ya hotuba yangu fupi. Nini ushauri wangu? Hii hatua ya kwanza niliyoelezea inayotokea kwenye mwili, hii Allah ametusaidia bila wewe kufikiria, bila kutoa hela, mwili umejisafisha au unaendelea kujisafisha.
Takbir.
Sasa hili la pili ni jukumu la mashehe, na jana Sheikh Yusuf amelianza vizuri kuhusu. Sasa kuna mambo matano muhimu sana kusaidiana, na mimi jana Sheikh Yusuf kidogo amenirahisishia kwa sababu alishaanza. Jambo la kwanza ni wakati wa kufuturu, ndugu Waislamu.
Naam.
Wakati wa kufuturu. Yaani wote hapa tunawasikiaga kina Sheikh Abbas, Sheikh Yusuf, kina Sheikh Jongo, Mufti na kadhalika. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alianza kufuturu na tende tatu.
Mashaallah.
Sasa wewe ukila robo kilo kwa mwezi ni kilo 8 hizo.
Asante Professor.
Kwa hiyo nini mwili wetu kitu cha kwanza unahitaji wakati wa kunania? Ningeshauri sana, anza na maji, kwa sababu sisi Waislamu tunafunga kitu kinaitwa dry fasting, yani fasting ya bila kunywa maji. Kwa mwili wetu kwa degree ndogo unakaukiwa na maji. Kwa kitu cha kwanza unachohitaji kupata maji. Na uzuri wa tende ni kwamba kwanza una sukari ambayo ni natural, la pili una kitu kinaitwa fiber, la tatu una protein. Ndio maana tusiustue mwili ghafla. Na nikiona mashea nimekuwa nikifanya observation sana, watachukua tende kama na maji au na chochote kile, watanani, alafu wanaenda kusali ile magharibi. Sasa mwili wakati ule unajitayarisha kwamba umeshapata maji glasi moja au zile chupa moja. Huku kwenye medicine huwa tunashauri sana mililita 300, 250 mpaka 300 ambao ni glasi moja na hizo tende, kwa sababu umekaa, inategemea umekula daku saa ngapi, kati ya masaa 12 mpaka masaa 16 mwili unahitaji hayo, na zile tende zitakurudishia nguvu. Sasa epuka kuanza na vitu vizito, urojo, vitu vya kukaanga, vitu vyenye sukari nyingi, vitu vyenye chumvi. Kuna chaguzi nyingi ndugu zangu Waislamu. Unaweza kuanza na kitu ambacho cha protein, samaki, nyama, kuna brown rice ile. Na kina mama kama wanatusikiliza, tusisahau kuweka mboga za majani. Maana Sheikh basi humu baadhi yetu tuna pikipiki humu, ndio tuna magari, Tuna barabara. Jamani, hivi nani anakwenda kwenye kituo cha mafuta Big Boni, Puma, ya, mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita? Tunaenda wakati gari au pikipiki iko empty, na wengine hata ikiwa empty anasema hii ya kwangu ina kilomita 5 zingine. Sasa sisi kwa nini tunataka, wewe una almost full tank, lakini nasema ngoja niendelee tu kidogo. Sasa kinachosikitisha hapa, zile faida zote nilizozieleza mwanzo unaweza ukaziharibu kwa kupitiliza ulaji. Huendi kujaza bajaji yako, pikipiki yako wakati mafuta yapo. Mimi nasimamia hospitali ya taifa pale Muhimbili na tuna matawi mawili. Nasimamia hili la Upanga na kila Jumatano au Alhamisi na kwenda Mloganzila siku nzima. Sasa pale tumeshawekea maputo watu karibu 200. Tumeshapunguza tumbo, tumelikata, wanaita gastric sleeve kwa watu kama 10. Ndugu zangu, tuna chansi kubwa kabisa sasa hivi. Huku kufunga kunatufundisha, kwa sababu kufunga ni kutufundisha nidhamu ya kula. Sasa wale tunawekea maputo, nikikuwekea puto, si nililigawa tumbo sehemu tatu. Tunachofanya tunachukua sehemu mbili ndo tunaliweka lile puto ili wewe ubakie na sehemu moja kwa miezi 8 mpaka 12. Tunajaribu kukufundisha kula kwa nidhamu. Sasa dini yetu kule ni milioni 6 nikikuwekea. Dini na kufundisha bure. Kwa naomba hili la kulitizama, kwa sababu kuna njaa aina mbili, na wengi wetu hapa tunaingia kwenye ile njaa ya aina ya kwanza ambayo sio njaa ya kweli. Unajua kuna physical hunger na kuna psychological hunger. Psychological hunger kwamba nimekaa leo sijala, ikifika saa ya futari mimi futari yote iliyowekwa pale nitakula nano. Ile sio kwamba una njaa kweli, hapana. Ile ni psychological hunger. Na ndio maana wengine hapa wale wanao njaa ya kweli mtaanza kuulizana, mbona umekula kidogo? It's true, hana hiyo njaa kihivo. Wewe ya kwako inaweza kuwa ya kichwani. Sasa Mungu atujalie wote tuwe na njaa ile ya kweli ambayo inaitwa physical hunger. Amen. Ili tusipoteze zile faida ambazo. Lingine, ndugu zangu Waislamu, naomba sana wakati wa kufuturu na wakati wa daku, lakini hasa wakati wa kufuturu tujipe muda kutafuna. Allah akatupa meno 32. Allah hakusema hata mara moja kwamba wewe tunageuza matumbo yetu sasa, ndo kwenye tumbo hakuna meno. Na ndo maana kila unayekutana naye, mimi gesi bwana, mi tumbo lina nani, ndiyo shee, kwa sababu muda wa kutafuna uko hapa, kwa unaingiza kwenye tumbo vipande vikubwa vikubwa.
Oh.
Sasa tumbo linaanza kuhangaika, nitayayusha namna gani, nitanani namna gani? Sasa kwenye tumbo kuna tindikali linaitwa hydrochloric acid, inabidi litoke kwa wingi kupambana na vile vipande ulivyoviingiza haraka haraka. Kwa naomba tukumbushane tu ndugu zangu, jaribu kutafuna. La tatu kwenye area hii ndo linaingiliana na hayo mengine. Tafadhali naomba kuangalia portion ya tunachokula, na ndo hili nimelizungumzia hapa mwanzo, kuepuka ongezeko la uzito ambao linakuja na maradhi yote yale niliyoyataja mwanzo kule, na hasa kisukari. Sasa kuna swali la mazoezi wakati wa kufunga.
Mazoezi, ndugu Waislamu, ni muhimu sana kwa sababu kwanza yatakupunguzia kuchoka mchana. Lakini wakati gani wa kufanya mazoezi? Ushauri mkubwa wa kidaktari, sisi tunajua tunafuturu hapa saa 12 na dakika 40. Anza mazoezi saa 12 kwa sababu wakati unamaliza mazoezi kama ni ya nusu saa ni saa 12:30, ili muda sio mrefu baada hapo unaweza kunywa maji ukarudisha lile jasho lililotoka. Usije ukaanza mazoezi saa 8 alafu una masaa 4 5 kabla ya kufungua. Wengi wenu najua wapenzi wa mpira, mnaona sheria ya FIFA. Mpira lazima usimamishwe vipindi viwili, wanaita cooling time, kwa sababu damu ikijiconcentrate sana ndani na ukiwa dehydrated inakuwa nzito na inaweza kukupa hatari ya kuganda, ukaja kuishia huyu shehe, mbona tulikuwa naye mchana kutwa, ukaishia na kiharusi au mshtuko wa moyo. Ndio maana tunashauri sana. Hiyo ni time moja ya kunani. Time nyingine ambayo unaweza kufanya mazoezi ni alfajiri pale kabla ya daku, kwa sababu una muda waweza kunywa maji ya kutosha. Mazoezi ni muhimu sana. Na la tano, kabla sijaenda kwenye hatua yangu ya mwisho, jamani, kipindi hiki ni muhimu kupunguza mitandao, tuweze kufocus zaidi kwenye mambo ya dini, kwa sababu labda kwa taarifa yako tu, wewe na mimi kwa siku tuna mawazo 70,000 kwa siku moja.
Vipi profesa?
Tuna mawazo 70,000 kwa wastani kwa siku moja. Na mimi naomba mkitoka hapa yote, wote mna simu hapo, we Google tu. Bahati mbaya, asilimia kubwa ya mawazo ni mawazo hasi, negative thoughts. Hebu angalia lile koti la wewe linakuhusu, hilo ni wazo hasi. Kwa hiyo wewe yakusanye. Sasa tatizo la mawazo hasi yanapunguza nguvu zetu za kinga, the immunity goes down. Kwa ni muhimu sana ndugu zangu, utachukua simu saa 5 ya usiku ukipata message mbaya hapo, ndio ibada ifanyiki.
Samahani profesa. Naomba hapo kidogo uparudie pazito hapo. Yaani mawazo yasiyofaa tutumie yanapunguza
Mawazo yasiyofaa, nguvu, immunity ya mwili, kinga yako inapo, kwa sababu ukiwa na mawazo negative, wote tunajua hapa, mood yako haitakuwa sawasawa, hautaweza kufikiria straight na vitu vingine. Wote tumeingia kwenye mawazo kama binadamu, tumeingia kwenye mawazo hasi mara nyingi na tunajua nini kinachotokea. Sasa ndugu zangu, naomba niende kwenye kipande kimoja kabla ya mwisho. Futari zetu wote tunazijua zina wanga mwingi sana. Sasa ushauri wangu, kama umeshindwa kuepuka kabisa, kitu kimoja unachoweza kufanya kwenye futari, jaribu usianze na wanga. Kama kuna samaki, wewe anza na samaki. Kuna mboga, nenda kwenye mboga. Kuna salad, nenda kwenye mboga. Iache wanga mwisho, kwa sababu itachokusaidia ni kitu kimoja. Either umeshashiba, kwa utakula kidogo sana, au unaweza kuwa umeshiba kabisa. Sasa hili nalisemea, kila mmoja wetu huko anatakiwa kufanya maamuzi yake. Wewe una kilo 150, nafikiri fata hili ninalosema kwa haraka sana. Lakini la pili unachoweza kufanya huku kwa kitaalam tunasema usile naked starch, yani usile wanga ambao haujavaa nguo. Maana yake nini? Wewe una muogo, hakikisha umeuchanganya na samaki, umeuchanganya na nyama, unakuwa umeshauvalisha nguo. Maana ni kila kile sukari yangu kwenye damu haitapanda kwenda paka huku.
kwa sababu nimeituliza au nimeipoza na hiki kitu kingine. Kwa huu ni ushauri mwingine. Sasa moja linalofuatia ushauri mwingine, mimi nimekuwa sehemu kubwa nikiwa hapa DarEsSalam. Hawa ndugu zetu wa pwani walikuwa wakipika chakula kingine kinaliwa kesho. Ushauri gani ninaotoa? Huku kwenye sayansi tumekuja kujua, mimi nikipika wali sasa hivi nikawapa mashehe, ule wanga bado uko maximum. Kwa kinachotokea nikiingiza kwenye mwili wangu sukari inapanda juu zaidi. Nikichukua wali huo huo nikauweka kwenye friji, nitakula kesho. Kinachotokea kwenye friji ni retrogradation. Kuna process inatokea kwa sababu nimekiweka kwa muda, ule nguvu ya wanga unapungua. Nalosema naomba tusitupe futari zitakazobaki. Sasa hawa ndugu zetu wa huku pwani huku tulikuwa tunasema wanakula viporo bwana, lakini wangapi walikuwa wanaugua? Ukiona wangapi ulikuwa unaona na miili mikubwa? Kwa sababu hiki ni science, ni chemical reaction hii, kunatokea regradation. Hauwezi kulinganisha na hiki kitu ambacho kiko fresh, lakini wengi wetu kila kitu tunataka kiwe fresh. Jambo la nne, tunaweza kusaidiana Waislamu kipindi hiki cha Ramadhani na huko tukija kufungua. Ukishajiona kwamba umekula wanga mwingi wakati wa iftari, tafadhali fanya balance wakati wa daku, usile wanga. Huku kwa kitaalamu wanasema second meal effect. Yani ni lazima ufanye hiyo balance. Huwezi iftari umejaza wanga, ukaja na daku ukajaza wanga, kitachotokea pale mwili huwa haufichi, tutakuona mitaani uzito unapoongezeka. Na la mwisho kabisa kwenye hili, tafadhali, baada ya sisi kula futari, jaribu kutembea hata ikiwa ni hapo kwako nje. Mazoezi ni kitu muhimu sana, kama nilivyosisitiza kule mwanzo. Wale wanaokwenda msikitini, kama ni mahali pa kutembea, tafadhali badala ya kuchukua gari, tembea, itakusaidia kwenye mwili wako. Sasa kwenye haya mambo ya kula, ili nimalizie niingie kwenye magonjwa. Kama dini yetu inavyosema na science inasema hivyo hivyo, wote tunajua daku ni suna, lakini inashauriwa kula ili iweze kukupa energy. Lakini kwenye kisayansi sasa, make na viongozi wangu wa dini hapa, huwezi kula futari saa 1 alafu saa 5 unakula daku. Hata kile chakula ulichokula saa 1 hakijatoka. Ndio maana kisayansi tunachoshauri, jaribu kula daku bado labda nusu saa. Sheikh basi ataanza kusema kuanzia sasa hivi saumu inaanza, usile. Yani kula kule alfajiri. Najaribu kula vitu ambapo kuna yogurt, kuna yai, kuna mboga za majani, samaki au nini, kwa sababu tofauti ya protein na wanga. Shehe, nikikupa debe la popcorns hapo utamaliza, kwa sababu wanga haushibishi. Lakini nikikupa kitu cha protein, let's say samaki au kitu chenye mafuta, sisi huku mitaani tunasema kina kinaisha, kwa hiyo utakula kidogo. Sasa ukila hivi vyakula vya protein kwenye daku, kwanza vitakusaidia siku nzima kuweza kukupeleka bila kuchoka. Sasa We ukitaka kujua hata sio siri, huyu kala wanga mwingi kwenye daku au hapana. Ikifika saa 4 au saa 5, sasa sukari imeshashuka na iftari ni saa 12:30, atahangaika huyo kwa sababu hana jinsi ya kula. Kwa hiyo daku, ushauri wangu mkubwa sana, tuongeze protein, tuongeze mboga za majani, tuongeze matunda, kuna laban na kadhalika.
Profesa, unajua kuna kitu kinaitwa mandi? Hujawahi kusikia eh?
Hapana.
Kuna wataalamu wenyewe wanajua watu wa mandi. Wao wanakula hiyo wakiwa tumbo wazi. Yaani hiyo Profesa, mandi uuli wakati umevaa shati au kanzu, umevaa saruni, alafu tumbo wazi, ni ubwabwa unachanganywa na mbuzi huo. Pishori imenyoka inaliwa sasa ndio chakula kikubwa iko, wala sikufichi dokta, watu wote unaohubiria hawa iko ndio chakula chao cha daku. Kwa hiyo nakushukuru sana, bado endelea dokta.
Sawa. Sawa. Sawa Sheikh Abbas. Kubwa hapa jamani, mimi nilichotoa hapa ni ushauri. Nimeeleza nini kinachotokea kwenye mwili wetu, nimeeleza faida za saumu kwenye miili yetu kidaktari. Kwa hiyo ni ushauri tu, na una ushauri una mambo mawili. Kwanza, hauwezi kuwa one size fits all. Sio ushauri ambao unaweza kumkava kila mtu, lakini kila mtu aangalie nafsi yake, afya yake iko kwenye position gani na wapi anakotaka kwenda kwenye haya magonjwa yasiyokuambukiza. Sasa nimalizie tu kwa dakika mbili na vitu nimeulizwa na hasa la kisukari. Je, sisi wenye kisukari tunaweza kufunga? Sasa hili mimi naomba nilijibu. Mimi na wagonjwa karibu 22, 23 ambao nawafuatilia binafsi kwa muda mrefu, wengine karibu miaka 10. Hawa wanafunga. Tulichokifanya, nimeadjust dawa zao wanywe kabla ya daku na baada ya kufungua, na kwa sababu hawali mchana ule wanga, kuna wawili au watatu wale hata dozi yao ya insulin nimeipunguza kidogo, kwa sababu insulin wakati gani inahitajika? Nikiingiza chakula. Kama sikuingiza chakula, na sio chakula tu, chakula wanga, na sio siri na ridhaa yake. Miaka miwili mitatu hivi mimi nilijaliwa kwenda Maka mara ya kwanza kuhiji. Nilisafiri na mbunge wa Temeke Chaurembo, mheshimiwa, na kwa sababu tulikuwa kwenye msafara mmoja tukakaa hema moja. Sasa kufika kule ananiambia mimi na tatizo la sukari, nifanye nini sasa? Nikaambia mheshimiwa, ukitaka nikusaidie itabidi ule diet yangu. Akasema hamna shida. Nikamwambia mheshimiwa, utaiweza? Lakini tukakubaliana kwamba tuna nini. Sasa niweke hadithi kuwa fupi tu. Mheshimiwa Chaurembo sasa mwaka wa 3 huu hayupo hata kwenye dawa, na nafikiri wengi wenu mmeona clip yake alirusha, kwa sababu ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa wa chakula. Hii type 2, nazungumzia type 2, aina ya pili. Mimi sasa hivi, sio huko nyuma nilipoanza kusoma au na kuanza kufanya kazi, kama tatizo ni chakula, matibabu yake lazima twende kwenye chakula. Haiwezi kuwa tatizo ni la chakula alafu matibabu ni tofauti na chakula. Hawa wengine tumepunguza dozi na naimani huko mbele ya safari Tukija kukaa sawa. Sasa naomba hili nazungumzia kila mwenye kisukari, sijasema aache dawa zake, kamuone daktari wako akupe mwongozo. Lakini kimedicine sasa hivi tunatikizamaje kisukari? Kisukari hii type ya pili unaweza ukakireverse kama masharti yatafatwa na mkienda taratibu na mwongozo wa daktari wako, ni kitu kinachowezekana. Kwa sina jibu la moja kwa moja ufunge au usifunge mwenye kisukari, na tafadhali muone daktari wako ili ufuatiliaji uwe wa karibu, atakuongoza kwenye hili. Wagonjwa ambao wanatumia dawa za pressure, tafadhali tumia wale wanaotumia mara moja, tumia baada ya kufuturu au kabla ya kumaliza daku ili uweze kwenda nalo. Na nafikiri ugonjwa mwingine niliulizwa ni kuhusu vidonda vya tumbo. Ili tena naomba kuzungumza na daktari wako, lakini mimi watu ninaowafuatilia kuna masharti tumepeana kuangalia. Vidonda vya tumbo viko aina nyingi. Kuna vilivyokuwa juu kabisa kwenye tumbo na kuna vile ambavyo vinaitwa duodeno viko karibu ya utumbo mdogo. Na ndugu zangu Waislamu, ili la vidonda vya tumbo msiambiane tu mitaani, unajua mimi nafikiri na vidonda vya tumbo. Umejuaje? Daktari nilimwambia na kiungulia ana vidonda. Hapana. Utaratibu ili tuweze kusema wewe una vidonda vya tumbo ni lazima tuingize kamera, tukione kidonda, tukipime size, kimekaa wapi, ndo tunaandika huyu mgonjwa ana vidonda vya tumbo. Lakini wengi wetu nafikiri tuna tindikali tu liko juu, tunageuza tindikali lilokuwa juu kwamba sawa na vidonda vya tumbo. Sasa naomba fuata ushauri wa daktari wako ili uweze. Na la mwisho kabisa niulizwa ni la hawa wagonjwa wa saratani. Kama nilivyosema awali pale, kubwa zaidi kwa wagonjwa wetu wa saratani, tafadhali tusiwapelekee vitu vitamu, juisi, soda, wapelekeeni maji. Wameshakunywa soda na juisi kwa miaka mingi, kama na miaka 50, na maana ameshakunywa juisi miaka 50. Sasa huu uhai ulobakia Mungu alompa mpeleke maji, kwa sababu unaenda kulisha chembe chembe za saratani pasipo, unaenda kumuongezea uzito, unaenda ku soda zetu hizi zina sukari nyingi, zina rangi, kemikali nyingi zinawekwa, na yeye tayari ana maradhi, sio jambo jema sana. Sheikh, basi mimi nafikiri ni share hapo kwa sababu ni saa 11:30.
Asante sana, asante sana. Naomba mwongozo wa waendeshaji kipindi kutoka studio kule makao makuu na mliokuwepo hapa kulingana na muda, naomba mwongozo. Naomba kulikuwa kuna swali kidogo Profesa, uligusia hapa maradhi ya akili sasa hivi yameongezeka, yamekuwa mengi. Kiwango gani tunapima ili kufahamu huyu mtu kidogo sasa hivi punguani huyu, tusaidie? Yaani mnaweza mkakaa kwenye familia, mtu kila siku anapiga watu, lakini anakwenda kuswali, anakwenda hivi, lakini haeleweki. Je, kuna vitu gani vinaweza kutusaidia kumtambua huyu mwenzetu kashatuacha njia huyu? Yaani sasa njia kashaacha njia ile ya kikawaida kwa sababu maradhi ya akili au kutoka kusema anazungumza sana peke yake. Sasa kwa tunaomba kidogo hapo ufafanuzi Mheshimiwa Profesa, kujua ni kiwango gani mnaweza ukakipima ukamfahamu mtu huyu sasa kashapotea njia ya kiakili.
Asante Sheikh Abbas. Nafikiri kuna vitu viwili hapa muhimu kuliko yote, ni lazima apelekwe hospitali kama mnaanza mtu ameanza kubadilika tabia, kwa sababu hospitali kule sisi tuna protocols nyingi ambazo tunatizama, na magonjwa ya afya ya akili yako mengi. Kwa Hiyo kufatana na ugonjwa ambao tutauweka ndo matibabu. Lakini nitawapa mfano tu, na sio lazima atukane watu. Wewe ukianza hapa, simu yangu iko wapi, na wewe ndo mwenye simu, ufunguo wangu uko wapi, inaweza kuwa changamoto zinaanza, kwa sababu sio lazima upige watu.
La haula.
Kuna kitu kinaitwa dementia, kuna kitu kinaitwa Alzheimer's disease, na ukitizama kama hiyo ugonjwa unaoitwa Alzheimer's disease ni mkusanyiko wa protein kwenye brain. Yaani proteins zinakusanyika, kuna siwezi kwenda kisayansi sana, lakini ukirudi to the bottom unarudi kule kule kwenye chakula ambacho hakiko sawa sawa. Kwa magonjwa ya akili ni kweli, na siku hizi sio chakula tu. Tuna vijana wengi siku hizi wanafanya betting,
Mirungi.
kuna hiyo mihadarati na pressure za maisha, kutaka kuishi nje ya kiwango zinaleta a lot of stress. Kwa magonjwa ya stress yako aina nyingi mno. Kwa Shabasi, mimi ushauri mkubwa ni kwanza wapelekwe kwenye hospitali ili diagnosis ya uhakika iwekwe, alafu kuanzia hapo tiba inaweza kuendelea. Sisi Muhimbili tuna vituo vitatu, tuna Muhimbili hapa, tuna Mloganzila na Vikuruti njia ya Chamanzi pale.
Kwa hiyo profesa, unatushauri kwamba ukijiona ujielewelewi tu
Ungetafuta ushauri
kichwa uwahi hospitali kabla mambo hajachanganya ya kuwashikia watu visu.
ingekuwa kabla mambo hayajachanganya kwa
Asante sana profesa. Naomba swali, jitambulishe jina. Naomba nisisitize kuwa tuko live, kwa hiyo swali lolote lisilenge kuuliza taasisi jina au jina la mtu au kutaja nafasi ya mtu kwa jina. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana waulizaji wa maswali tuingie kwanza, uliulize swali kwenye mada na huku ukichunga baadhi ya hayo mambo, tafadhali sana.
Asalamu alaikum. Kwa jina anaitwa Shabani Twaibu Shabani Machungi. Shehe, naomba niulize, umesema katika lishe, hasa tunapozungumza lishe ya magonjwa haya ya kisukari na presha, kuna madaktari wengine wanasema ukiwa una magonjwa hayo upunguze kula nyama nyekundu. Sasa hii ya nyama nyekundu ina maana gani katika kupunguza kuondoa hayo maradhi anayozungumza, au inahusikaje na maradhi hayo ya presha au kisukari? Si imeeleweka? Lakini
Naam, tujibu tu.
nimeeleweka?
Naam, tujibu. Sawa, umeeleweka?
Umeeleweka Ustadhi Shabani. Jibu la moja kwa moja nafikiri sina, kwa sababu historia ya huyo mgonjwa sina, lakini na labda hamkuelewana na daktari. Mara nyingi tunapozungumzia nyama tunazungumzia ugonjwa wa gout, na gout ni uric acid. Sasa sina uhakika huyo mgonjwa alikuwa na kitu gani, lakini kubwa ni kwamba ningekuwa na historia kamili ya huyo mgonjwa, kwa sababu tatizo liko hivi, Sheikh Shabani. Haya magonjwa ukisikia mtu ana pressure, mara nyingi sisi tunapoona pale Muhimbili sio pressure tu, atakuwa na pressure, atakuwa na kisukari, atakuwa na tezi dume, atakuwa, kwa hiyo yanaitwa comorbidity. Ndio maana hata pale nilipozungumzia mwanzo kuhusu wagonjwa wa kisukari wafunge au wasifunge, nimelieleza kwa sababu ya muda tu, lakini kitu cha kwanza tunachofanya wale wagonjwa wangu wote, tunatizama kitu kinaitwa risk assessment. Huyu mgonjwa ninayetaka kumruhusu aendelee kufunga ana magonjwa gani mengine, yanaitwa comorbidities. Kwa hiyo hapa nimejaribu tu sketch kujaribu kujibu, lakini ni kwamba lazima tukufanyie screening ya hali ya juu, tutizame una magonjwa gani mengine yanaweza kumudu kukaa muda mrefu bila kula na kadhalika na kadhalika. Kwa hilo la kwako sina uhakika sana, lakini Haya magonjwa tukiweza na kucontrol uzito wetu na kutochokoza mwili kwa kula mara kwa mara, kwa sababu kongosho litatoa insulin. Na nilisemea la mwisho tu hili kwenye neno. Unajua kuna vitu viwili ndugu Waislamu, lazima mtofautishe. Mimi naweza kucontrol sukari yako, lakini sio kisukari, kwa sababu sukari na kisukari ni vitu viwili tofauti. Sasa zungumza na daktari wako vizuri, kwa sababu kama insulin inatoka nyingi sana, sukari itakuwa iko kawaida, lakini je, kisukari chenyewe kinakoje kule? Kisukari kinaendelea sana. Pale kwenye nilipokuwa ile miaka yangu 9 ya kwanza, nilikuwa kama kiongozi pale kwenye taasisi ya moyo. Ilikuwa tukipandikiza mishipa kwenye moyo kutoa kwenye miguu kwa watu waliopata blockage, wanaita bypass surgery. Ilikuwa ukiwa na wagonjwa 10, wagonjwa 6 ni wana kisukari. Lakini tatizo lilomleta hospitali ni la moyo. Kwa lina vitu vingi kidogo. Basi I wish siku moja tutakuja kupata muda tuongelee tu haya magonjwa, kwa sababu kadri mtakapoelewa ndo kila mtu atachukua nafasi hiyo kujikinga na kuelewa umuhimu wa dawa. Mangine hapa hatukuulizwa, lakini kwa mfano baadhi yenu mnasema unajua dawa za pressure zitapunguza nguvu ya kiume. Ni kweli, lakini pressure yenyewe itakupunguza nguvu za kiume mara 100 zaidi.
Naam.
Kwa hiyo rudi kwa daktari wako ili akubadilishie dawa.
Allahu akbar.
Lakini ukiogopa kwamba zitanipunguzia nguvu za kiume, sasa pressure zitakupunguzia nguvu. Na bahati mbaya nasema ni muda tu, sasa hivi vijana wengi mjini nguvu za kiume sio nzuri. Kwa sababu gani? Insulin ikipanda inapunguza nguvu za kiume, uzito ukipanda unapunguza nguvu za kiume, na haijawaacha kina mama salama, wanapata ugonjwa unaitwa polycystic ovary syndrome, huwezi kupata ujauzito. Kwa ni vitu, ndugu zangu Waislamu, tuangalie afya zetu.
Naam, kuna swali Sheikh Yusuf Kidago huko hapo. Una lolote Sheikh Yusuf la kutaka kuongeza? Ndugu mtazamaji unaotazama hapa Masjid Mtoro, unaweza kutupata kupitia YouTube, andika Dua TV.tz, utatupata moja kwa moja katika hili busati, moja kwa moja katika YouTube, andika Dua TV, Dua TV.tz, waandike hivyo hivyo. Hata hivi sasa ukifungua utatupata kwenye YouTube moja kwa moja katika BusatiLaMtoro. Swali,
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mbaruk Athmani Kasanda, natokea Magomeni Mapipa, DarEsSalam. Swali langu ni kwamba Profesa, unaweza kuthibitishia kwamba kwa maelezo uliotupa hapa, kwa hiyo swaumu ni medical check, yani hii swaumu tunaofunga sisi Waislamu inaweza ikawa ni medical check katika miili yetu. Swali langu ni hilo tu.
arudie swali.
Naomba rudia swali tafadhali.
Maana yangu ni kwamba kwa maelezo uliotupa ya kisayansi, hii swaumu tunaofunga inaweza ikawa ni medical check up tosha kabisa. Asante.
Yani unauliza kwamba kutokana na kufunga huna haja tena kwenda hospitali.
Ndio maana yangu, yani kwenda kufanya body check up.
Ndio nishakupatia hapo.
Naam.
Bwana kwenda kucheki malaria hatari hiyo.
Ustadh Mbaruku, hapana.
Utadondoka ghafla.
Hapana.
Endelea kujibu profesa.
Medical check-up ni bado iko pale pale. Kuna vitu vingi ambapo tutatakiwa kutizama hospitali. Nafikiri kubwa zaidi kwenye nilichokitoa hapa ni faida tunazozipata kimwili wakati tuko kwenye saumu ya Ramadhani.
Profesa, naomba tuisaidie jamii.
Katika somo hili kubwa ni kwamba je, ni muda gani ile interval ya kuwa mtu ameshakula chakula baada ya pale asipande kitandani, ule muda dakika 20, nusu saa? Nilikusikia umesema at least mtu atembee kwa hatua ngapi au kwa dakika ngapi, kwa sababu wengine wanakula daku karibu na alfajiri, baada ya pale ana move kidogo kwenda msikitini kwenda kuswali salati alfajiri kwa jamaa, kisha anarudi. Japokuwa ndio walaji wengi, hiyo ndio frankly speaking, nikueleze ukweli kabisa profesa, na hapa wa insist watu kidogo na kuomba, chakula kikuu cha daku ni wali, wala sitaki kukufisha tena. Watu wanashindilia katika nguvu za si za kawaida, panakuwa kuna mlima kama unafanana wa Kilimanjaro umekaa kisawasawa. Hawa watu profesa, pia unawashauri vipi? Lakini pia tulikuwa tunaomba tufahamu tu ule muda ambao kwa kiafya, wala ukishakula baada ya dakika 20 unaweza kwenda kulala au dakika hizo. Naomba utusaidie hapa profesa.
Asante Sheikh. Basi naomba nirudie kitu kimoja ambacho nilikizungumzia pale mwanzo. Niliomba, hajakatazwa mtu anayeona kwamba mimi lazima nile wali kwa sababu ya desturi, mila na kadhalika. Tumeeleza njia ambazo unaweza kufanya. Usile wanga ambao haujavaa nguo. Maana yake nini? Huo wali unaokula time hiyo, hakikisha basi kuna protein, kama ni samaki, maharage, kuna mboga za majani, kuna salad, umekula pamoja navyo. Njia nyingine ni kula mwisho, kwa sababu utakuwa umejaza tumbo. Na moja ambalo sikuligusia kidogo, na hasa kina mama wako nyumbani watusaidie, kuna kutumia ndimu, limao na siki inasaidia kupunguza makali ya ile sukari kupanda juu haraka. Kwa ni vitu ambavyo tungeshauri sana ukitaka ile kitaalamu huko wanaita glycemic index. Kwa mfano mkate mweupe glycemic index yake iko juu sana. Kwa hiyo ukitaka upunguze, na hizi ni experiment zilifanywa, tafiti zilifanywa, walichukua mtu alikula mkate na maji na mwingine akachukua mkate na maji yaliyotiwa ndimu, wakawapa, alafu baada ya saa moja wakachukua sukari. Huyu aliyekula mkate na maji matupu bila chochote, sukari yake ilikuwa juu zaidi kulinganisha na huyu. Kwa hiyo bado ulaji unaweza kuwa huo, lakini tuchukue hizi nani zingine. Lakini la pili ambalo ni kubwa sana ni portion, kwa sababu ukila kilo moja na huyu aliyekula robo kilo, au watu wote wamekula wali, lakini atakayeathirika zaidi ni huyu wa kilo moja. Kwa ndio maana kila mtu tafadhali ajitazame yake, ili ukishatoka kula muda gani uende kunani, cut off time haipo moja kwa moja, haishauriwi tu kwamba ukishatoka kula immediately uende kitandani, kwa sababu logic yake iko hivi: nikitoka kula nikiingia kitandani, ina maana kwamba sifanyi kazi yoyote, na ile metabolism, usagaji wa chakula utakwenda taratibu zaidi, na hata ukishafanikiwa kufanya ile metabolism, kile chakula chote kitakwenda kukaa store, na ndio vitambi tunapambana navyo mjini na vitu vingine tunapopambana mjini. Ndio maana inashauriwa kuna nini. Lakini la pili muhimu, na hasa kwa wagonjwa wenye kisukari na sisi wenye kutarajiwa kuwa na kisukari, kwa sababu niwaambie kitu kimoja tu, utajijuaje wewe unatarajiwa kuwa na kisukari? Ukitoka hapa leo ukipata nafasi, mwambie fundi akupime kiuno pale nje.
Naona hapo profesa parudia.
Ukiona kiuno chako kina sentimita 40 au zaidi, ndugu yangu Muislamu, uko kwenye mchakato, uko kwenye stage moja wanaita pre-diabetes au insulin resistance, unaelekea kwenye kisukari.
Samahani doctor, profesa, samahani. Hapa kidogo pana shughuli. Una kipimaje hiki kiuno?
Kiuno waist tu ya suruali.
Kwa hivi.
Kesho mimi naenda.
Yeah, tafadhali Sheikh. Na kwa upande 40 kwenda juu ni tahadhari kidogo.
Ikifika vipi inakuwa hatari? La haula wala quwwata.
Kwa kina mama 35 kwenda juu ni tahadhari kidogo kuchukua. Sasa anza
Mimi naelekea kufikia 40, kuna hatari kidogo. Na kesho naenda kupima tena Dr. Prof.
Sheikh, tafadhali. Mimi nakumbuka nilikuwa natoa hotuba juzi hapa Burundi. Zamani ulikuwa ukiingia msikitini ukimwona mtu kasalia kwenye kiti mmoja yuko kule na ni mtu mzima. Misikiti yetu siku hizi sijui kama tukuangalia huko siku za mbele, kila mtu atakaa kwenye kiti.
Wako wengi sana.
Viti vinazidi, magonjwa yanazidi, magoti, uzito. Kwa ni kitu cha kuchukua tahadhari kidogo.
Jamani, tukapime kesho viuno. Ikifika 40 ujue hata danger zone. Kuna swali Sheikh Yusuf Kidago, nikusikie basi walau salamu tu. Na hamu sana na wewe. Jana daktari alisapotiana na dokta, ina maana Sheikh Yusuf Kidago kweli kipindi hiki nikifunge bila kukusikia hata kidogo. Sasa utanitia unyonge. Inshallah kama kuna speaker mtamsogezea Sheikh Yusuf Kidago. Umeonesha taadhima, mapenzi na ishma kubwa sana kumsindikiza profesa leo. Tafadhali Sheikh Yusuf Kidago.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Qur'an bwana inatuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wataalamu kama nyinyi hamjui. Bakti yetu ni nzuri kwamba tuna nafasi kubwa kwa sababu yafahamika duniani kwamba ushauri unauzwa, tena unauzwa pesa nyingi, lakini kupata ushauri wa mtu wa levo ya Profesa Janabi na namna alivyokuwa mbobezi katika elimu ya afya ni sadaka kubwa sana anaitoa.
Allahu Akbar.
Tunatakiwa sana kumwombea Mungu. Lakini la pili, mafundisho ametaja kwa mwaka tunafunga funga jumla funga ngapi? Ziko funga nyingi za suna, lakini namna darasa ilivyokuwa inakwenda, funga za suna zote kwa mwaka na funga ya Ramadhani unaweza ukaipa jina moja tu, kwamba mbali na takwa ni service kubwa sana ya mwili. La tatu, nilimsikia Sheikh Ahmed bin Juma bin Ahmed akitafsiri la'allakum tattakun, kwamba mnafunga, asema ili mpate kinga, ili mpate kinga, na kinga ile imeachiwa huru, haikutajwa.
Kinga.
Tarku dhikri ya dullu umuma kwenye fani huko, kuachwa kutajwa huwa inajulisha kwamba ni kinga ya vitu mbalimbali, kinga ya maasi. Na kwa mujibu sasa wa profesa hapa tumeona kwamba kumbe funga ni kinga kubwa sana ya maradhi. Mwenyezi Mungu ambarikie sana na azidi kumpa afya njema ili tuzidi kunufaika naye zaidi.
Amen. Amen.
Naam. Swali. Asante Sheikh Yusuf.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, mwalimu na watu tuliokuwepo hapa, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah. Swali langu dogo, alafu na ushauri kwa Sheikh. Nitaanza ushauri. Katika maelezo aliyozungumza Sheikh wangu, kuna maradhi ya akili. Katika maelezo aliyozungumza Sheikh, maradhi makubwa matano, moja hapo maradhi ya akili, saikolojia. Na swali langu limekuja kwamba alhamdulillah alitoa maelekezo, mwongozo, watu wanaodhaniwa hivi, wanafikiriwa hivi, kwanza hospitali.
Hatua yao ya kwanza hakuna njia ya hospitali. Sasa kwa bahati mbaya maradhi mengine haya, ukiachilia mbaya haya matano, tuna matibabu, yani watibabu wengi sana juu ya mgongo wa ardhi. Watibabu manake wanaohudumia watu kwa maradhi. Nakusudia hivi, ukitoka nje hapa utakuta dawa zinauzwa, ukienda shamba watu wanatangaza katika media, Mbagala wapi, wa aina nyingi, alhamdulillah. Sasa nilikuwa naomba ushauri, hii ni ushauri tu kwamba hawa vipi hawa wanatutibia, ushauri wake nini? Maanake ushauri wa mwalimu katika hili, sababu watibabu wengi sana ya mgongo wa aina nyingi.
Inshallah, twende kwenye swali.
Swali sasa linakuja, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hili pia, na Sheikh Kigoda yupo pale, tutasaidiana alhamdulillah. Mashaitani wamefungwa mwezi huu mtukufu, mashaitani wamefungwa. Swali langu linakuja, hawa mashaitani wa kijini na binadamu A, B, ikiwa ni wa kijini hawa binadamu nao ikiwa bado tupo, sasa dawa yake nini? Labda mfano kama huu, yani kukumbusha.
Swali zuri sana, limenifurahisha, lakini liko nje ya mada.
Sheikh Yusuf, tafadhali.
Nitalipeleka salata al-isha, tutalijibu. Tumetumia utaratibu ili kuchunga heshima za watu na heshima ya kipindi na heshima ya wenye kuuliza, kwa sababu wenye kuuliza nao wana heshima zao, wana respect zao, tuwaheshimu, na ndio maana wamekuwepo hapa kukiendesha kipindi. Kwa hiyo wanapouliza swali hatuwezi kulipuuza. Tukiliona limetoka nje ya mada tunalipeleka kujibiwa siku ambayo.
Oh, sina utaalamu nao, sina comment kabisa.
Kwa hiyo likiuliza swali nje ya mada hatulipuuzi, tunalihamisha siku ya mada yake, tunaliandika, tunaliuliza, na tukiona muda unaturuhusu tutalijibu wakati wa ishai, badala ya mtu kumkatisha moja kwa moja. Kwa hiyo ukiuliza sasa hivi swali nje ya mada hatutolijibu, kwa sababu ili kipindi kipate kufahamika na kinaonekana ulimwenguni kwetu. Kwa hiyo ukiuliza swali tu ambalo limetoka nje ya mada hatukukatizi, lakini hatukujibu, tunaliweka pending na tunalipeleka salata na ishai au siku ambayo mada ile ipo, ili tuheshimu kuwepo kwenu. Jazakumullahu alkhair. Swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nimshukuru Dr. Janabi, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri kuweza kutufundisha vizuri, umetuwekea darasa katika namna nzuri kwa stage mbalimbali mpaka tumeweza kulielewa. Mimi nilikuwa na swali stage namba 3. Umezigawanya stage namba mpaka namba 5, ambapo umezigawanya saumu mpaka siku 30 kwa stage namba 5. Stage namba 3 umesema inaanzia siku ya 8 mpaka siku ya 15, na ukasema kwa stage hii mtu ndipo anapoanza kupata nguvu, lakini ukatolea mfano mgonjwa wako ambaye alikuwa na shida misuli, na ukamweleza, ukampa tu dawa za kawaida za kujichua kwa ajili ya hilo. Lakini ukasema kwenye hii stage kwamba ukatoa ufafanuzi kuhusiana na afya ya kinywa ambayo inapatikana ndani ya stage hii. Ukasema watu wengi wanaopata maradhi, wanaopata matatizo ya moyo ni kutokana na bakteria ambao wako wengi sana kwenye kinywa na wanaingia kwenye mfumo wa damu, na wanaingia wengine ni wakoo, wanaingia katika mfumo wa damu. Ukatahadharisha baadhi ya mambo hapo. Tusaidie, je, nini cha kufanyika haswa kujikinga na maradhi hayo ambayo umeyasema yanaweza kupatikana yakasababisha matatizo ya moyo kupitia stage hiyo? Ulikuwa kama vile kuna jambo unataka uhusianishe na saumu, watu wanapokuwa wamefunga, ima ni kwa kinywa kubadilika, watu wapige mswaki au ni vipi? Swali langu liko hapo.
Asante Ustadhi, samahani sikupata jina lako. Nafikiri kuna vitu viwili kidogo labda hapo sikujieleza vizuri au tumevichanganya. Na afya ya kinywa sio wakati wa Ramadhani tu. Afya ya kinywa ni muda wote, na ndio maana nilisisitiza hapa, baada ya kufuturu na baada ya kula daku tufanye afya ya kinywa, kwa sababu vinywa vyetu vina wadudu wengi sana, na ndio maana nikasisitiza hilo la afya ya kinywa, lakini haikuwa na connection na yule mgonjwa moja kwa moja.
Nafikiri nilikuwa namzungumzia yule mgonjwa, alafu pembeni nikaweka hilo la afya ya kinywa. Kwa hiyo afya ya kinywa ni muhimu sana hata hichi kipindi cha Ramadhani, kwa sababu wale wadudu wako pale siku zote. Sasa ni wadudu wale wale, nguvu zetu zinaposhuka wanageuka kuwa hatari. Kwa kitaalamu huku wanaitwa normal floras, na ni somo la siku nyingine tu. Tunajua tuna bakteria wengi mwilini kwetu, ni kwa mabilioni, sio wako wawili watatu, lakini ndio wanaoleta balance kati ya kutuweka sisi katika salama. Sasa pale hiyo balance inapopotea ndo sisi tunapungua au kuja mdudu ambaye. Kwa hiyo afya ya kinywa, ndugu Waislamu, tufanye sana baada ya kufuturu na baada ya kula daku, ili vinywa vyetu tupungukie, kwa sababu nimesema na sumu inatoka ndani ya mwili. Kwa hiyo afya ya kinywa hapo ni muhimu sana.
Asante, asante sana. Naomba tutulie. Taarifa. Kwanza tunapatikana BusatiLaMtoro kupitia Dua TV TZ. Pale niliweka dot, dot haipatikani kwenye YouTube. Kwenye YouTube unaandika Dua TV TZ, utatupata moja kwa moja mubashara kupitia YouTube BusatiLaMtoro. Ile dot ondoa, ni Dua TV TZ. Nafikiri mmenipata vizuri. Nashukuru sana. Kuna ombi ambalo ndugu watazamaji ambao wanatazama nje ya nchi, tumepokea simu leo na wameomba Europe na nchi mbalimbali. Kwanza wametoa shukurani za dhati, lakini waliomba kwamba time ambayo tunarusha live hapa BusatiLaMtoro, nchi zingine wanakuwa wanashindwa kupata live wako maofisini. Kwa hiyo naomba ombi hilo nilifikishe kwenu, kwa watu wa Europe wameomba, na nchi mbalimbali na West Africa, karibuni nchi nyingi za West Africa wametuma hayo maombi na wameturushia kwamba tunafuatilia Busati, na moja katika darasa ambalo tumekaa tunaliangalia, lakini time tunaotoka ofisini tumepishana huko kwa masaa, hatupati live. Kwa hiyo wameomba kile kipindi ambacho tarawih inarudishwa, wanairudisha usiku saa 6, kiwe ni kipindi ambacho cha kurudisha BusatiLaMtoro ili wafaidike nalo. Wanasema walikuwa naomba tarawehi irushwe live kwa mara moja tu ile usiku, lakini walikuwa naomba ile saa 6 wakati mnafanya repetition ya kipindi kwa ajili ya kuirudia tarawih, basi muiondoshe tarawih mwawekee Busati, ili ndio kwao wanakuwa ndio time kama saa 12 au 11 ya jioni. Ndugu watazamaji mnaotazama Europe na nchi mbalimbali, baada hii leo inshallah litafanyiwa kazi hilo jambo lenu kuanzia hii leo. Director Mahbub ananiambia ombi lenu limepokelewa kwa mikono miwili na litafanyiwa kazi kuanzia hii leo. Utatupata mubashara hapo saa 6 ya usiku tutakuwa katika kipindi cha BusatiLaMtoro. Asante sana, nikushukuru kwa shukurani za dhati profesa wetu Profesa Janabi, ambayo una commitment nyingi sana za binafsi, za kiserikali, za utumishi, kuwepo katika meza ya BusatiLaMtoro hapa kwa siku ya pili. Jana ulikuja kumsindikiza kijana wako, mpenzi wako na shekhe wako, Shekhe Yusuf Kidago. Shekhe Yusuf Kidago, ni kushukuru sana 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 kwa taadhima, kwa ishma na upenzi, kwa kurudi tena leo na kuvunja darasa lako ambalo mimi nalijua ni kubwa sana, ili umsindikize Profesa Janabi. Japokuwa nimepokea maombi humu kwenye internet sasa hivi kupitia YouTube yetu ya Dua TV wakisema kwamba Profesa arudi na Sheikh Yusuf, Profesa arudi, tutawajibu inshallah. Dua ni nyingi sana hizi hapa, Profesa mwenyewe unaona tunafuatilia hapa kwenye YouTube yetu, wameandika sana.
Shukrani.
Mwenyezi Mungu atakulipeni. Wanasema Profesa na Sheikh Yusuf warudi, tutawapeni jibu inshallah. Na wao kidogo nafasi zao ni nzito kidogo kuwapata, lakini ni marahisi kwetu kwa sababu ya utiifu wao kwa jamii. Asante sana, naomba tusome dua kwa pamoja. Dua ya leo, kila mwenye mgonjwa tunaombea. Profesa, kuna watu wamuuliza huko Chamazi kituo kiko wapi? Kinaitwaje?
Ni Muhimbili. Ni Vikuruti.
Aha.
Ni pale Vikuruti ya. Kuna hospitali yetu pale ya
Okay.
Inshallah, ndugu mtazamaji unaotazama kupitia ZBC2 Wema unaoendelea jijini Dar es Salaam, tukiwa live hapa mubashara Masjidi Mtoro, nyanyua mikono yako juu.
Afya yake.
Kila mmoja aliyokuwepo leo, tuombeni dua wagonjwa wote na sisi wenyewe afya zetu ambao hatujapima miezi 6, mtu hujaenda kufanyiwa check up. Mungu atuhifadhi na maradhi na wane kuumwa wote majumbani, mahospitali, ndani na nje ya Tanzania, ya Rabbal Alamina, kwa baraka ya vinywa vyenu vitukufu, Waislamu wote mnaofunga na mliokuwepo hapa, Mwenyezi Mungu awape shifa. Insha Allah. Naomba Sheikh Yusuf tuisome ayati kursi moja, tuombee dua leo, tuwapelekee wagonjwa wote wote waliolazwa mahospitalini na wanaotembea insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
La ta'khudhuhu
sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal
ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum
wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa Dua Sheikh Yusuf.
al-'aliyyul 'azim. اللهم ربنا نحمدك ونصلي ونسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم. نسألك يا الله أن توفقنا جميعا بالإجابة وأن تهون علينا كل عسير يا ميسر كل عسير، فإن تيسير العسير عليك أمر يسير يا من لا يحتاج إلى بيان وتفسير.
يا الله.
حل لنا العقدة وأزل عنا العسر ولقنا حسن الميسور وقنا سوء المقدور.
يا الله. يا الله.
تقبل منا الله يا الله يا الله يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله.
Tutulie kidogo. Kesho mgeni wetu kutoka Kenya Sharifu Izzuddin kesho atakalia BusatiLaMtoro. Mada yake kila mtu anayo hapa na imemkumba, kwa nini ndoa hazidumu? Kesho pataelezwa mada, kwa nini ndoa zinavunjika haraka, hazidumu. Hatudumu na wake zetu na wake hawadumu na waume zao. Sharifu Izzuddin kesho atakalia meza hii. Asante sana wapiga picha wetu hapa, naomba tutulie, Bwana Hassan Nasibu na Bwana Omar Shaban, bila ya kuwasahau producer wetu mwandaaji Bwana Faisal Qasim Ishadhili na Bwana Mwanga Juma Al-Amir Al-Haj, bila ya kuwasahau watangazaji wetu mashuhur kabisa Ayubu Mjema, Anko Akhlaq na Bwana Jaafar Mponda, na muongozaji wetu Director Salum Muhammad, msimamizi mkuu Chief Director Mehbub Al-Haddad, na bila kumsahau ndugu yetu Awadh Salum ambaye anashiriki nasi hapa kusimamia mambo yote ya msikiti wa Mtoro, na kaka yetu mlezi Bwana Azizi Salum. Nikiwa hapa mubashara live katika BusatiLaMtoro, mimi mshika viatu vyenu na mtumishi wenu mkuu hapa Abbas Ramadhan Abbas, nikiwa live nasema ma'asalam wa ila liqa. Tutaonana kesho alasiri na katika salati al-isha kwenye tarawih. Ma'asalam wa ila liqa. Inshallah, naona watu wanakuja kumpa profesa mkono na mashekh, lakini basi wanawahi kufuturu, msisahau.